Mgogoro wa umiliki wa kiwanja cha bilioni 1 kilichopo eneo la Vijibweni, Kigamboni jijini Dar es Salaam unaendelea kuzua maswali baada ya mfanyabiashara Ramadhan Maige kudai kuwa yeye ndiye mmiliki halali wa eneo hilo na kwamba ana umiliki na hati zote zinazothibitisha umiliki wake, japo amekuja kutolewa kwa nguvu na mabaunsa wakiwa na vyombo vya ulinzi. Maige anasema shughuli zake zimeathirika kufuatia mgogoro huo na ameomba mamlaka za serikali kuingilia kati ili kusaidia kupatikana kwa suluhisho, kwani ndani ya kiwanda hicho kuna bidhaa zake na mali zake za zaidi ya bilioni 2 ambazo anazitegemea katika kuendesha shughuli mbalimbali za kibiashara na hata inamzuia kuwalipa baadhi ya wafanyakazi katika maeneo mengine yanayotegemea kiwanda hicho.
Tarehe 17 kuna watu wasiojulikana, lakini tulikuja tukafahamu baadaye, walikuja wakavamia wakiwa kundi, wakijiita kama mabaunsa. Walivamia na kuwatoa watu ndani ya kiwanda. Wameingia ndani ya kiwanda wakakamata watu waliokuwepo wote na mlinzi wakamfunga kamba wakamtoa nje. Wale wote waliokuwepo pale kulikuwa kuna ambao wana silaha na wengine walikuwa hawana silaha, lakini ilikuwa ni kundi la watu wengi walikuwa wamejiandaa na hilo zoezi. Wakiulizwa wamekuja kufanya nini, wakasema sisi, wewe ni mvamizi, umevamia hapa, kwa hiyo sisi ndio wenye eneo, kwa hiyo hautakiwi hapo. Kwa hiyo watu wale wafanyakazi wakawa wanajadiliana nao, wanasema hili eneo mbona ni la bosi wetu, nyinyi mmekujaje mnasema eneo la kwetu? Huu ni sio sawa na huu ni uvamizi. Wale wafanyakazi wakawa na marumbano na wale watu, lakini wakawa wamewashindwa. Kwa hiyo waliweza wakatolewa wote nje. Mimi nikapigiwa simu nikiwa nipo safari. Nilivyopigiwa simu nikauliza hao ni watu wa namna gani, wakasema watu wamekuja kundi. Kwa hiyo nikasema hiki kitakuwa ni kitu cha ajabu. Wakasema wanasema wao ni kwao. Mimi nikawaambia hiyo sehemu ni ya kwangu na mimi ndo mmiliki, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akaja akasema hivi. Nikampigia mwenyekiti, mwenyekiti akasema yupo mbali kidogo. Nikampigia advocate wangu nikamwambia bwana, kuna uvamizi umefika kule kwangu, kwa hiyo kuna taharuki pale kwangu. Bahati nzuri walikuwa wale walivyovamia vile, ile taarifa nilimwambia aende polisi, walikuwa wamesema na wamechukua mlinzi mmoja anapelekwa Chang'ombe. Wakawa wamempeleka Chang'ombe, lakini hakufikishwa kituoni jinsi advocate wangu alivyojielezea. Kwa hiyo walikuwa advocate alifika pale Chang'ombe, wakawa wamemuuliza alikuwepo ofisi ya RS, alifika akawa kwenye ofisi ya RSO. Kwenye ofisi ya RSO akajieleza na akasema, bwana, mteja wangu mimi kavamiwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo na wanasema wamemleta hapa mfanyakazi wake ambaye ni mlinzi. Kwa hiyo wanasema wao wana demand kama ile ni sehemu ya kwao, lakini ile sehemu bwana ni ya mteja wangu na ninaifahamu vizuri. Kwa hiyo RSO akasema huo ni uvamizi. Mimi nikawa nimepiga simu ya yule mlinzi ikawa inapatikana. Baada ya kupiga simu ya mlinzi tukaambiwa bwana, yule mlinzi akasema bwana, mimi nipo kwenye gari lakini ni hapa hapa Chang'ombe polisi mbele. Kwa hiyo wakaja nikamrudia tena advocate. Baada ya kumrudia advocate, advocate akamwambia RSO, huyu mtu bwana hayupo hapa, watu wamemweka yupo ndani ya gari lakini hayupo hapa, labda tujaribu kuwasiliana nao. Nikawa nimewatumia namba, wakapiga ile namba. Kupiga namba yule akasema bwana, mimi nipo kwenye gari. Wakamwambia tupe hao watu waliokukamata. Baada ya kuwapa wale watu waliokukamata, wakatoa maelezo, bwana, sisi hapa tumetumwa na bosi wetu. Kwa hiyo akapigiwa yule bosi. Baada ya kupigiwa yule bosi kuja ofisini pale, akawa anajielezea kuwa wameenda pale, wametumwa na mwenye eneo, kuwa wameenda kuvamia sehemu ambao hawana kibali. Akaulizwa kibali gani ambacho kilichokufanya wewe uende ukamvamie mtu ambaye katika shughuli zake? Akasema bwana, mimi nimepewa mandatory na wizara kuwa niende nikamvamie pamoja hiyo mandatory nimepewa mimi kila kitu juu ya mimi kwenda pale. Kwa hiyo na wahusika ni kina nane ambao hao wetu. Kwa hiyo wakawa sasa wamedemand wahusika. Wahusika wakasema okay, sawa, tunaweza nikawasiliana nao. Akawasiliana Na hao ambao wanasema wao ndio wahusika. Baada ya kusema wahusika wanakuja, tukawa wamerelax na mimi nikawa nimesubiri. Baada ya muda mfupi mimi nikawa na mimi mwenyewe nimefika. Ukawa muda mchache wakaja wadada wawili wakajitambulisha, sisi ndio wahusika. Wakauliza nyinyi wahusika kivipi? Wakasema sisi ndio tumeelekezwa tusimamie hili jambo. Wakajielekeza kama wao ni maadvocate. Ukauliza wakurugenzi wahusika wa hao ambao wanasema pale kwao wako wapi? Hawakutoa chochote, wakasema hao wakurugenzi hawapo hapa, wapo Bukoba. Sasa wakasema sasa hizi mandatory mnazitoa wapi za kwenda kuvamia? Hapo bwana ni kwetu, wewe ni mvamizi. Nikamwambia iko kitu hakiwezekana. Mimi nina hati na nina kila kitu cha pale, na wala sijawa, nina vibali vya ujenzi, nimejenga pale from scratch, from shamba, ilikuwa ni kama shamba, nimefuata procedure zote. Hata hiyo yenyewe kuja kuangalia hadi title yenyewe nimeipata kutokana na matatizo mengi ambayo yanayopitia. Nyinyi ni kina nani? Wakaonyesha search. Search kuangalia nakuta kuna kampuni, kufuatilia kampuni ambao kuna watu ambao wananisumbua kutokana na hiyo kampuni. Inaonekana kulikuwa kuna uzamili wa pale walikuwa wamepima ama yani kulikuwa kuna hiyo nsitofahamu ilikuja, na ndipo hapo hata mimi nilikuja nikapata by power of law, by transmission of law, kutumia hiyo hiyo kampuni ambao watu walikuwa wanabadilika, wanakuja pale wanavamia, walikuwa wanakuja toka mwanzo. Kwa hiyo scenario hii imekuja mara kadhaa, mara wameenda mahakamani wanafungua kesi, mara wanaanzisha vitu visivyoeleweka. Kwa hiyo nikawa nimepata shock kuona vile, kauliza nyinyi ni watu wale wale ama ni watu wengine? Wakasema wale wote uliokuwa unakutana nao ni uongo, sisi ndio original na wale ni feki. Kwa hiyo ulivyokuwa umekaa hapa, kwa hiyo sisi ndo tumekuja ndo wenyewe, kwa hiyo unatakiwa udili na sisi. Nikamwambia mimi siwezi nikadili. Advocate akaja juu akawa anawaambia nyinyi bwana ni matapeli na ni waongo. Hivyo vyote mlivyo navyo ni feki, sababu hivi vitu vilikuwa viko halisi. We kampuni toka hiyo miaka 30 iliyopita ambao hakuna kitu chochote mlichokuwa mnakifanya. Nikamwambia advocate, subiria, ngoja wajielezee tuone nini kilichopo, kwa nini waende wakavamia. Wakaja kamwambia RCO, angalia kilichokuwepo, labda tuonyeshe dokumenti zao. Akatoa ile search, kuangalia search kweli wakaonyesha transfer title inaonekana imefanywa transfer tarehe 14 mwezi wa 4. Tukiangalia ile updated ya ile kampuni yao imefanywa mwezi wa 3 mwaka huu, mwaka 2026. Kuja kuangalia tena wamefanya search tarehe, transfer imefanyika tarehe 10 mwezi wa 4, tarehe 14 wamefanya search, ndio hiyo karatasi walikuwa wamenionyesha. Tarehe 17 wamekuja kuvamia pale, tukawa na shock sasa, hawa watu ni dili. Advocate akasema bwana, hii ni dili. Kwa hiyo hapa hawa watu sio yani uhalisia, ndio wale wale ambao wanasumbua wanakuja na document fake. Nikawauliza registration yenu ya kampuni iko wapi? Sababu wale waliokuwa wanasumbua tunajua registration yao. Kwa hiyo wakaja tukaangalia registration yao, ikaja tena tunaangalia tunakuta katika director imebadilika. Kuja kuangalia address pia imebadilika. Tukawaambia sasa nyinyi hapa hii imeshakuwa nao ni mtihani.
Ukiangalia kwenye masuala ya kodi, wewe ulikuwa unalipia kama kodi ya eneo
Eneo husika hadi kuja kufikia hapo, manake lile eneo lilikuwa registered toka mwaka 96. Toka 96 ilikuwa registered na ilikuwa inadaiwa ni kodi kubwa karibia milioni kadhaa, na tulifanya hizo effort zote ya kutafuta hao watu. Imekuwa ni watu feki, wanajitokeza kwa namna tofauti tofauti. Hivyo hata mamlaka husika zinabidi zifuatilie hawa watu si halisi, wamejiingiza ingiza katika mamlaka, wana forge zile document, wamejiingiza BRELA huku kwenyewe ardhi huku walikuwa hawapo. Kuangalia miaka 30 nimefuata procedure zote za search za kufanya hadi mimi nilivyokuja nimepapata pale, vitu vyote vile vimefanyika officially na kila kitu kimefanyika kwa taratibu.
Na mpaka sasa kitendo cha kiwanda kile kufungwa, ni ajira ngapi ambazo unahisi zimepotea? Ulikuwa na watu wangapi? Na labda ni yani mpaka sasa hivi unaweza ukakaunti hasara kiasi gani?
Kwa pale tuna wafanyakazi ambao wapo 22 ambao kwa wakati ule muda ule pale kulikuwa kuna watu kama 10 kwa pale ndani. Wale watu walikuwepo ni wengi, kwa hiyo kulikuwa kuna vibarua pia. Kwa hiyo walichofanya tu kutoa watu wote. Kwa hiyo walitolewa pale wakawekwa nje.
Kwa hiyo kila alionekana mule ndani alitolewa nje. Kwa hiyo kilichofanya ni kufunga, kujaribu, wakawa na jaribu kufunga, wakafunga funga vile vile zile stores zilikuwepo. Na pale pale sio kwamba eti ni kiwanda peke yake, hapana. Mimi pale nina storage vitu vyangu, nina duka ambayo duka hilo ninategemea hapa hapo. Nina vitu vya mamilioni vyako pale, nina container karibia 3 za stock ziko pale, nina vifaa vya mining, nafanya mining ziko pale, zote nimekwama. Kwa hiyo biashara zangu zote zimekwama na mimi mwenyewe transaction sina. Nina container zipo bandarini, nimekwama kuzilipia kutokana na hii scenario. Kwa hiyo hadi sasa hivi mwezi mzima nimefuata mamlaka zote kufuata. Kwa hiyo nimeshindwa kuelewa. Sasa kama watu wanaweza wakaja na mabavu, hawana kibali chochote cha mahakama, hawajapitia serikali ya mtaa, hawajapitia kwa mkuu wa wilaya wala mkuu wa mkoa. Hakuna taarifa popote ilipotoka. Kila sehemu unapoenda wanakuambia ile jambo hatulifahamu. Lakini ukiwaambia wachukue action, hawachukue action. Wanataja tu bwana kuna wahusika labda wakubwa ama nini. Sasa hiyo inaleta mtihani. Kwa hiyo hadi sasa hivi ofisi zote za mamlaka tumezipitia. Mimi napenda kumuomba rais wetu mpenda Mama Samia Suluhu Hassan kwa hii hali ambayo ilikuwa imetokea, alisimamie na atoe maamrisho kwa ngazi zake za chini na kumuomba waziri mkuu afanye kwa haraka zaidi, sababu hivi vitu vilivyokuwa vimefanyika kwa ghafla sana na si uhalisia ambao unaweza ukatokea kwa mtu yoyote. Hivyo hapa kuna watu wengi wameathirika na ambao wananitegemea, na sijui hata hapa mwezi uliopita sijawalipa watu, wapo manyumbani na wananionea huruma, lakini wananiomba hivyo hivyo chochote ambao waweze kuendesha maisha yao. Nimeletewa valuation ya kodi karibia milioni 30. Hadi sasa hivi nimeshindwa kulipa, na ni hela ndogo ambao unaweza ukalipa. Sijalipa hadi sasa hivi, container zimeshaingia kwenye storage. Na store ninayotegemea ni hii, na vitu ambavyo vilivyopo hapo vyote wamefungia. Kwa hiyo sifanyi biashara, na yaonekana hawa watu wamejipanga na mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo kumekuwa kuna mashaka makubwa, kwa sababu tulienda kwa DC tukaongea naye, akasema inabidi uangalie usalama wa mali zako. Tulijaribu, niliagiza vijana wangu wafike sehemu husika, na walifika ile sehemu na kuwepo katika kwenda kuangalia vitu vilivyoko pale, na ikiwepo mwenyekiti, lakini mwisho wa siku zilipigwa risasi. Kwa hiyo watu wakawa ule kitu wakawa wamepata uoga, na kwa hiyo nikawaambia jamani, tusifanye hivi, mamlaka husika itafanya, lakini hadi sasa hivi hakuna msaada uliokuwa umefanyika. Kwa hiyo vitu vipo pale na wala hatujui, na wale walinzi hamna mtu anawajua, hakuna mtu aliyoandikishana nao. Kwa hiyo wapo tu kwa kusimama. Manake hapo, manake sijui nitaenda wapi kulalamika vitu vyangu vimesimamiwa na nani. Kwa hiyo sina, nipo katika dilema manake.
Kwa hata ukikuta vimeibiwa au vimeuzwa, hauna wa kumlalamikia.
Manake nitalalamikia serikali, lakini kiuhalisia haijaenda kwa procedure yoyote. Kwa hiyo waliokuwepo wale wapo pale, mimi siwatambui kwa namna yoyote, siwatambui, ila kilichokuwepo pale nimelalamika kwenye taasisi ambazo za ulinzi ili waweze nisaidie, lakini hamna mtu aliyokuwa ana interest ya kufanya hivyo. Sasa sijajua ni nini cha nyuma ya pazia kinachoendelea hapo.
Kwa upande mwingine, mwenyekiti wa mtaa ambaye pia tumezungumza naye kwa ufupi amesema suala hilo tayari lipo mahakamani na kwamba anaheshimu mchakato wa kisheria unaoendelea ili haki itendeke kwa mujibu wa sheria, na kukiri anafahamu juu ya mgogoro huo.
Mimi naitwa Thomas Manyama, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Majengo. Kuna sintofahamu ambayo ilitokea kwenye hicho kiwanda cha Triram cha Bwana Ramadhani Maige. Baada ya jambo lile kutokea, sasa vyombo kwa maana ya mamlaka sasa ndio zimechukua hilo jambo na kulifanyia kazi, kwa maana ya serikali kuu, kwa maana ya halmashauri pamoja na wilaya mpaka taifa, lakini kwa maana ya mahakama. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuliongelea itakuwa ni ngumu kwa sababu ni jambo ambalo sasa liko juu ya uwezo wangu. Mimi najua mara ya mwisho kilichotokea ni watu kuondolewa tu, ndio ninachojua kwa mara ya mwisho kilichotokea tu. Walikuwa wanazalisha vyakula vya mifugo. Kuna ajira ya watu ambao zimesitishwa, kwa hiyo sasa hivi wao binafsi na familia zao wako kwenye maisha magumu.